Ambrose aliucheza beki, anasikitika pale, alafu akapandisha mguu daluga lake kwenye goti la pale la Miquissone ile, na referee anaonyesha ni penalty. Ile ni penalty dhahiri shairi, ingawa wachezaji wa timu ya Ruvu Shooting wanamzonga mwamuzi. Mwalimu Kashasha, mimi nimecheza mpira na wewe ulikuwa kocha wangu kipindi fulani.
Najua Jesse, hiyo ni dhahiri. Unajua kilichotokea.
Ngumi zinalika pale uwanjani, ngumi zinalika pale. Haya, Shabani Msala amempa mchezaji mmoja wa timu ya Simba pale, yuko chini. Shabani Msala amerusha ngumi. Jezi namba 4 mgongoni naiona pale. Ngumi zinalika pale. Shabani Msala anakimbizwa huko pembeni na golikipa wake kule Rashid Abala. Ngumi zimelika na bado kuna mzozo mzozo pale. Kaka mkuu wao amekwenda kununua kesi pale. Yuko John Bocco pale amemzuia mtu John Bocco na anashikwa kule na mchezaji namba 23 John Bocco. Haya. Imebaki sasa hapa ulingo wa kina Mwakinyo na kina Kiduko na wako chini kwa John Bocco. Hatari. Mwalimu Kashasha. Tuko katika ulingo huu wa kina Kiduku na kina nani yule baba Pazi Dula Mbabe.
Sasa nadhani kina Dullah Mbabe anaweza kaa anapata mbinu fulani hapa, maana ngumi moja mtu anakwenda chini. Lakini niseme hili si jambo la kistaarabu, sio jambo la kiungwana. It's unfair charge and fair play. Wachezaji walitakiwa watulie, kwa sababu na sisi tukiwa studio hapa juu tumeona kabisa daruga lilivyotupwa. Unajua Rui Miquissone anahama mno, kulia kushoto, katikati, mchezaji hatari sana, deadly striker, dynamic balance wing midfield. Matokeo yake akanyanyua mguu, mwamuzi alikuwa jirani, kama sikosei ilikuwa ni mita 6-7 pale. Kwa hiyo akaashiria ni tuta moja kwa moja, hakusita. Lakini ndio hivyo, wachezaji wote wamepata jazba wakifikiri kwamba mwamuzi labda kaamua ya kwake kwa mujibu ambao anafikiri inafaa, lakini nafikiri ni penalty. Sasa kinachotokea hapa ni ubishi, Simba akitaka kurudisha, hawa Ruvu akiona kwamba si sahihi kupewa tuta Simba Sports. Lakini yote kwa yote mwamuzi atafikia mahala pambano litatulia, alafu mechi itaendelea. Ashaweka mpira kwenye penalty spot pale. Kilichobaki hapa sasa ni maamuzi ya mwisho ya mwamuzi na wasaidizi wake. Lakini niseme wachezaji wa Tanzania lazima wabadilike katika soka. Matukio haya yapo, miemko inazidi mno kiwango. Kwako Jesse John.
Hapa umeme lazima utoke hapa. Wa gridi ya taifa. Haya. Mohamed Mkwembe wa Magole kwa Mpemba, kila laheri Simba ushindi. Haya, maamuzi wanakwenda kuongea pale, maamuzi wa akiba. Penalty imewekwa pale, mpira umewekwa katika penalty. Anaitwa Shabani Msala na maamuzi. Nyekundu. Ndio. Shabani Msala anapewa kadi nyekundu. Zuberi Dabi naye anabishabisha pale mbele ya mwamuzi. Ambrose amefanya madhambi ambayo anajutia. Renato Ambrose, jezi nambari 15, alikuwa na mchezo mzuri sana mwalimu.
Ya central defender mzuri sana, muda mwingi amejitahidi kuamudu na kuwakaba vema sana washambuliaji wa Simba akisaidiana na beki mkongwe mzoefu Said Nyoso, lakini kwa bahati mbaya emotions zimezidi baada ya mashambulizi kidogo kwa dakika kama 5, 6, 7 hivi, Simba akiwa ame maintain pressure mbele ya goli la Ruvu Shooting. Kwako Jesse John.
Asante sana mwalimu Kashasha. Haya, bado wachezaji wa timu ya Ruvu Shooting wanamzongazonga mwamuzi. Wanamzongazonga bado mwamuzi. Mpira umesimama, Shabani Msala anakwenda nje. Mashabiki wa Simba wanamzomea Shabani Msala. Mire Boy ananiambia kule Jafari Kibaya anawatanguliza Mtibwa Sugar dhidi ya Azam. Mtibwa Sugar wanatangulia dhidi ya Azam bao 1. Asante sana Mire Boy. Kelele mwali kivika. John Bocco anakwenda kupiga penalty ile pale ile. Upate sasa, ukikosa hii umemaliza biashara leo. John Bocco anakwenda kupiga penalty hiyo. Haya. Mchezaji mwingine wa timu ya Ruvu Shooting yuko chini. Mpira bado umesimama. Mpira bado umesimama. Anatolewa nje kwenye stretcher yule, pelekwa kule pembeni.
Anatolewa nje kule. Haya. Judith Felix Alicia Maliseli kutoka kule Bukoba wanatakia Simba ushindi katika mchezo wa leo. Judith Felix na Alicia Maliseli wote wakiwa kule Bukoba wanatakia ushindi Simba katika mchezo wa leo. Bado penalty haijapigwa, kuna mwamuzi bado anaongea ongea, wanamzonga zonga wachezaji, wanakwenda akienda huku anamshika kifua anamrudisha huku. Mwamuzi naye kama anatoa maamuzi amalize tu. Maamuzi anaonekana hii mwalimu na tafsiri nini?
Nilisema mapema sana kwamba mwamuzi alionekana kuwa na utulivu fulani ambao ulimfanya wachezaji waanze kuamini kwamba pole kupita kiasi, waamini kwamba tunamudu.
Mpole sana.
Unajua kulikuwa na matumizi fulani ya nguvu toka mapema. Tumezungumza Jesse John kipindi cha kwanza dakika 22 ilishaonekana undava undava, utemi utemi huu. Sasa pala alikuwa na kila sababu ya kuonyesha kwamba yeye ana mamlaka gani katika mechi hii. Nadhani wachezaji wangeweza kutia akili ama wakajiongeza wakajua kwamba lolote linaweza katokea. Angewawahi mapema hata kwa onyo tu la kawaida, lakini hakutoa hata onyo la mdomo, ameendelea hivi. Mwisho wa siku sasa kila mmoja anataka kuwa na sharubu, kitu ambacho hakiwezekani. Mwisho wa siku lazima abaki mtu mmoja mwenye kusimamia mechi na lazima ichezwe iishe. Jesse John.
Haya, refari anasema weka mpira hapa upate kuchezwa. Sasa kronometa yangu sitasema dakika ngapi, lakini 33.
Kipa alikuwa anasusa.
Anakwenda John Bocco na Abdalla Rashid. John Bocco na Abdalla Rashid. Penalty inapigwa kuelekea katika lango la timu ya Ruvu Shooting. Kipa unatakiwa kuonyesha umahiri wako hapa. Enzi zile. Da. Haya, John Bocco anatakiwa na utulivu sana mwalimu.
Boko ndo zake hizo, sina hakika labda kwa sababu alikuwa kwenye majeraha, lakini otherwise kwenye maeneo haya ya matuta amewiva kisaikolojia, lakini pia ni miongoni mwa wachezaji waandamizi.
Mwalimu, alafu kipa ni mrefu, akiinua ngoma kidogo kipa anaweza akacheza.
Anacheza
Kwa hiyo inatakiwa iende grass cutter.
a grass cutter, sana sana futi 1.25 kutoka kwenye usawa wa ardhi. Ngoja tuone ama itupe usawa wa bega.
Alafu iwe inakaribia na post.
Na posti wanasema mita, nusu mita kutoka kwenye nguzo akiamua.
John Bocco, John Bocco piga kule, imegonga mwamba. Imegonga mwamba. Imegonga mwamba, aliinua John Bocco, nilikuwa na mashaka kidogo. Simba anakosa nafasi hiyo ya kusawazisha. Masau Bwire amesimama anashangilia.
La haula.
Kifo cha nyani, miti yote uteleza.
Miti yote inaonekana kuwa na gundi.
Na Simba amekosa nafasi ya kusawazisha katika lango la timu ya Simba kule, hatari katika lango la timu ya Simba kule, hatari kule, inakuwa kule, hatari katika lango la timu ya Simba kule, ilikuwa ni hatari. Mati anapiga kwa heshima ya chini kule, ndio katika hatari mpira pale ule. Jonas Mkude. Simba wamechanganyikiwa sasa. Ambrose gonga huko mpira ule. Haya, anakwenda huko sasa, jezi nambari 30 na ngapi huyu? Jezi nambari 33 anakwenda Abdurrahman Musa, Musa anakwenda, Musa na mpira wale, Musa bado, Musa bado, Musa. Musa na mpira bado, Musa anatoa mpira nje kule. Inakuwa ni wakurusha wale pale. Simba wamekosa nafasi ya kusawazisha. Penalty John Bocco umegonga mwamba. Haya, wanakwenda hapa Richard, David Richard anakwenda, David Richard anakwenda kule sasa. Simba wameshikwa hapa. Simba kashikwa sharubu, mkia umeinuliwa. Anakwenda kurusha mpira huko sasa. Anacheza kwa Joash Onyango. Joash Onyango. Onyango anagoa kule kwake huko na Petro Pascal Wawa. Wawa anagoa kule kwake kwa Shomari Kapombe. Shomari Kapombe. Kapombe anapiga moja ndefu juu juu, mpira pale ule. Anakwenda kwenye kifua kwa John Bocco, anawekwa roba kule, inakuwa ni madhambi. Ruvu Shooting wanatakiwa watulie.
Ruvu anatakiwa atulie na mwalimu acheze na muda. Namuona mwalimu ametulia sana, sioni kama anatoa maelekezo na hasa swala zima.